Islam, tukiwa tukizungumzia kaifa nastaidu li Ramadhani min al'an, ni vipi tutajiandaa na kuukabili mwezi wa Ramadhani kuanzia hivi sasa. Tukasema jambo la kwanza ni siyamu tatawwu. Tukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban mwanzo wake hadi nusu ya Shaaban, na wakati mwingine alikuwa akifunga nusu ya Shaaban mpaka Ramadhani, akikamilisha na Ramadhani. Jambo la pili, al-iktharu min qira'ati al-Quran, ni wewe kukithirisha kuisoma Quran. Hata idha jaa Ramadan kana yasiran alaina an nakhtima tilawatahu wa tadabbur ayati, mpaka itapokuja Ramadhan, tukianza kusoma Qur'ani mwezi huu, itapokuja Ramadhan, jambo la kuisoma Qur'ani litakuwa ni lepesi katika nafsi zetu, ni lepesi katika akili yetu, bali itakuwa ni nini? Ni khatwa, ni khutwa ambayo tumejiwekea sisi wenyewe na plan tumejiwekea toka Shaaban, itakuwa ni kuendeleza tu. Atamrini ala sadaqa. Jambo la tatu, ndugu yangu Muislam, jiwekee mazoea, mazoezi, jipe mazoezi mwezi huu wa Shaaban kutoa sadaqa. Hata idha jaa Ramadan, mpaka pale itapokuja Ramadhan, kana al-infaqu yasiran ala qulubina wa aidina. Ramadhan inapoingia, tumeanza mazoea kutoa sadaka huu wakati, itapoingia katika Ramadhan tutakuwa tumepata wepesi wa kuweza nyoyo zetu kuweza kutoa sadaka na mikono yetu kuweza kutoa sadaka pia. Jambo la nne, atamrini ala alqiyam al-layl, ni wewe kujipa mazoea ya kuweza kusimama usiku, walau qalilan hatta idha jaa Ramadan, simama usiku japokuwa ni kidogo, mpaka pale Ramadhani itapokuja na kuingia. Sahala Allahu sahala alaina alqiyamu hatta nafuza bil khairat, itakuwa tumepata wepesi wa kuweza kusimama ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wepesi huo ukatupelekea sisi kuweza kupata kheri nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, madha qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam an istiqbali Ramadan? Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini kwa ajili ya kujiandaa na kuukabili mwezi wa Ramadhan? Tunaukabili vipi mwezi wa Ramadhan? Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah subhanahu, mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuhayyi'u ashabahu nafsiyan wa imaniyan inda istiqbali Ramadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaandaa maswahaba zake kiroho, kinafsi na kiimani pindi anapokabili mwezi.